Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi katika chaneli yetu ya CMTV, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri, na leo napenda pia ni kujuze habari njema ya kwamba tutakuwa na vipindi kadha wa kadha tutakavyokuwa tukirusha. Pamoja na vipindi hivyo, tutakuwa na kipindi cha maswali kwa wanandoa na maswali kwa vijana wa karne hii na majibu yake. Na tunacho kitabu cha maswali tata kwa vijana wa leo na majibu yake, na hivyo tutakuwa tukitumia maswali yaliyo katika kitabu kile pamoja na maswali tata kwa wanandoa na majibu yake. Na hivyo ninakukaribisha sana, vipindi vitakuwa vikirushwa katika chaneli yetu hii pendwa, na endelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe na kumalika mwenzako pia aendelee kufuatilia vipindi hivi. Na hivyo leo ninaomba nianze na swali la kwanza, na kila siku tutakapokuwa tukirusha vipindi hivi tutakuwa tukijibu swali moja, na kutakuwa na siku tutakapokuwa tukirusha vipindi vya ndoa na pia tutakuwa na kipindi cha vijana. Na hivyo kwa siku hii ya leo ninaomba nianze na swali moja la msingi ambalo limekuwa likiwatatiza wengi. Na kabla ya kuanza na swali hilo, ni kusomea kitabu cha Efeso 5 fungu la 31 na 32. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Swali linauliza, ndoa ni nini? Swali la kwanza, ndoa ni nini? Jibu lake ni hili. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti kuishi pamoja na kujamiana. Kwa mujibu wa kifungu cha 9 sehemu ile ya kwanza cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 sura ya 29 ya sheria za Tanzania, ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke unaokusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote. Na hiyo unaweza kupata pia kwenye Mwanzo sura ile ya 2 fungu lile la 24. Na hivyo kutoka hapo, swali linalofuata linajikita juu ya je, ni mambo gani ya kuzingatia ili ndoa iwe halali kisheria. Na hivyo tunakukaribisha mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Kwa kipindi kinachofuata tutajibu swali hilo kwa mujibu wa sheria, ni vitu gani vinapaswa kuzingatiwa ili ndoa iweze kuwa halali kisheria. Bwana akubariki sana, endelea kubaki nasi katika chaneli yetu. Asante.